Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukubidisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Oktoba 27, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja wa dabi ya Mzizima, ambapo Azam FC watakuwa na kibarua cha kufuta uteja mbele ya Simba, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Simba sasa imetimiza miaka 5 na miezi 9 bila kufungwa na Azam katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara ya mwisho Azam kuwafunga Simba ilikuwa ni Januari 28 mwaka 2017 walipopata ushindi wa goli 1-0. Na ushindi wa goli 1-0 waliopata Yanga dhidi ya KMC hapo jana umewaweka wananchi kileleni wakiwa na alama 17, huku wakifikisha michezo 44 ya Ligi Kuu Tanzania Bara bila kupoteza. Mashabiki na viongozi wa klabu ya Yanga jana walisimama dakika 43 ya mchezo kumpa heshima kocha Mohamed Nasreddine Nabi kwa kuweka rekodi hiyo kubwa ya kutokufungwa. Kwingineko, kuelekea michuano ya klabu bingwa ya Afrika ya mpira wa kikapu Basketball African League, michezo ya awali itaanza kuchezwa kesho Ijumaa Oktoba 28 katika uwanja wa ndani wa Benjamin Mkapa. Wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo, timu ya Army Basketball Club maarufu ABC, itashuka dimbani dhidi ya timu ya Urunani ya Burundi kesho Ijumaa majira ya saa 1 usiku katika mchezo wao wa kwanza wa mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika ya mpira wa kikapu kwa upande wa wanaume. Makamu wa rais wa TBF Rwehabura Barongo amesema malengo yao ni kuwa miongoni mwa timu mbili zitakazovuka katika hatua hii ya makundi, huku nyota wa timu hiyo Baraka Sadik akisema safari hii wanataka kufanya kitu kikubwa katika michuano hiyo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza pambano la Thrilla in Manila lilifanyika wapi na walipigana mabondia gani? Na jibu ni Thrilla in Manila lilifanyika nchini Philippines kati ya bondia Muhammad Ali na Joe Frazier, na Muhammad Ali alishinda kwa technical knockout katika raundi ya 14. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Dr. Silver Gram, Lamek Sabaganga na Juma Ali. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Himid Mao Mkami anacheza timu gani na ya nchi gani kwa sasa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mshambuliaji wa Borussia Dortmund Sebastian Haller jana amerejea mazoezini kwa mara ya kwanza baada ya miezi mitatu tangu alipofanyiwa upasuaji wa uvimbe wa tezi dume. Haller alipata ugonjwa huu muda mfupi tu baada ya kusajiliwa na Borussia Dortmund mwezi Julai mwaka huu akitokea Ajax Amsterdam ya nchini Uholanzi alipokuwa na msimu mzuri wa 2021-22 ambapo alifunga magoli 34 katika mashindano yote kwa upande wa miamba hiyo ya Uholanzi. Haller alianza kuumwa wakati wa ziara ya Dortmund ya kabla ya msimu mpya kuanza wakiwa nchini Uswizi, na baada ya kufanyiwa vipimo alibainika kuwa na uvimbe wa tezi dume. Kurejea kwake mazoezini ni kiashiria kwamba huenda akarejea uwanjani kabla ya michuano ya Kombe la Dunia. Kwingineko, klabu ya Bayern Munich sasa wameshinda michezo 6 mfululizo dhidi ya Barcelona baada ya kupata ushindi wa magoli 3-0 katika mchezo usiku wa jana. Bayern Munich wamefunga Barcelona jumla ya magoli 22 katika michezo hiyo 6, huku Barcelona wakiambulia magoli 4 pekee. Kwa matokeo hayo, sasa Wakatalunya hao wataelekea kucheza michezo ya mtoano ya ligi ya Europa kuwania kufuzu hatua ya 16 bora ya Europa League. Huu ni msimu wa pili mfululizo kwa Barcelona kutolewa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na kuangukia ligi ya Europa. Safari ya Barcelona kwenda Europa ilijulikana mapema jana baada ya Inter Milan kuwachapa Viktoria Plzen katika mchezo wa mapema na kufuzu hatua ya 16 bora wakifikisha alama 10 katika nafasi ya pili ya kundi C. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu atunyoshea maelezo kuelekea kampeni ya World Cup kitaa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe kesho Ijumaa, tukiwa na Hassan Bumbuli pamoja na Abdu Kiba.
Yes, bwana, World Cup kitaa inaendelea tena na tunakuja tena mtaani kwako, na this time around tutakuwa tupo Kawe hapo kesho siku ya Ijumaa ya Oktoba 28 na tutaichambua kombe la dunia. Tutazungumza yale yaliyopita, tutazungumza haya ya sasa, lakini pia kuelekea katika fainali hizo, hasa wadau kutoka mtaani wanazungumza jambo gani. Kumbuka World Cup kitaa ya East Africa Radio na EastAfricaTV inadhaminiwa na DStv Tanzania. Kesho tutakuwa tunachambua na Hassan Bumbuli, afisa habari wa zamani wa klabu ya Young Africans, atakuwepo, tutachambua naye, lakini pia msanii wa Bongo Flava Abdu Kiba, mdogo wake na Ali Kiba, naye pia tutakuwa naye kuweza kuchambua World Cup, kwa maana kwamba tukiwa katika World Cup kitaa. Kwa hiyo tunakuletea mastaa hao au nyota hao katika nyanja mbili tofauti. Hassan Bumbuli kwa upande wa michezo, Abdu Kiba kutoka katika ulimwengu wa Bongo Flava. Usikose, ni Kawe Tanganyika Packers kesho, World Cup kitaa na DStv Tanzania.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.